Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Klabu ya Simba hii leo inashuka dimbani kuvaana na Mtibwa Sugar. Simba wanashuka dimbani kwenye mchezo wa hii leo huku wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City. Hivyo mchezo wa hii leo kwa upande wa kocha Pablo Franco hahitaji masiara. Sasa kwa upande wa kikosi cha Simba hii leo, kocha Pablo Franco amekuja na mfumo wa 4-4-2 tofauti na mfumo ambao alikuja nao mchezo uliopita, yani alitumia 4-3-3. Kikosi kipo namna hii. Aishi Manula kama kawaida anaendelea kuaminiwa kwenye lango la Simba. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo. Misimu yote mitano iliyopita ndani ya ligi kuu amekuwa ni golikipa bora, hivyo bado uimara wake unasimama vile vile, hivyo anaendelea kuaminiwa langoni. Wakati huo beki wa pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kama kawaida anaendelea kuaminiwa eneo la pembeni kulia. Ni huyo ni kutokana na ubora wake siku zote unavyozidi kuimarika, anazidi kuonyesha kwamba yeye ni beki hatari zaidi ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Wakati huo beki wa pembeni kushoto kama kawaida Mohamed Hussein. Mohamed Hussein Zimbwe JR anaendelea kuaminiwa na kocha Pablo Franco ni kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha siku zote. Tunafahamu pia kwa sasa ukitaja moja ya mabeki hatari au mabeki bora wa kushoto ndani ya Tanzania, huwezi ukamwacha Mohamed Hussein kutokana na msaada wake mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo mabeki wa katikati yupo Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo mtulivu, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Henok Inonga. Henok Inonga tunafahamu pia ni beki ambaye yuko kwenye ubora wa hali juu sana, ni beki ambaye ni mtulivu, ni beki ambaye amekuwa hafanyi makosa ya mara kwa mara, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Hivyo kwenye eneo la ulinzi kwenye mchezo huo wa hapo baadaye dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye dimba la Manungu, ulinzi kwa upande wa Simba utakuwa namna hiyo. Lakini upande wa viungo wa katikati hii leo amewaamini viungo wawili pekee, ya maana kwamba kiungo mmoja mkabaji, kiungo mmoja mchezeshaji. Yupo Sadio Kanouté kwenye eneo la kiungo mkabaji. Sadio Kanouté hii leo atakuwa peke yake kwenye eneo hilo, huku akikosa msaada wa wachezaji waliopita ambao alikuwa nao, yaani Mzamiru Yassin pamoja na Jonas Mkude. Mkude tunafahamu ana majeraha, lakini kwa upande wa kocha Pablo Franco ameona amtumie Sadio peke yake kwenye eneo hilo. Wakati huo eneo la kiungo cha juu atakuwa Rally Bwalya. Rally Bwalya pia tunafahamu huyu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi, ya maana kwamba hakuhusika moja kwa moja kwenye mchezo, hivyo kwenye mchezo wa leo anarejeshwa tena kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo winga wa pembeni kulia yupo Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho tunafahamu pia ni winga ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu sana, ana uwezo mzuri, anajua kushambulia, anajua ni namna gani awapite mabeki ambao hawapitiki kirahisi, hivyo ni winga hatari zaidi ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo kushoto atakuwepo Hassan Dilunga. Hassan Dilunga kwenye michezo ya hivi karibuni amekuwa hapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, lakini hii leo anarejeshwa kwa upande wa kocha Pablo Franco. Tunafahamu pia Hassan Dilunga ni mwenyeji hapo ndani ya Mtibwa Sugar, amekuwa akicheza sana, ni nyumbani, hivyo kwenye mchezo wa leo atakuwa anacheza kwa kujituma zaidi ili aweze kuwaonyesha pia wana Mtibwa. Wakati huo hii leo washambuliaji watakuwa wawili, atakuwa Meddie Kagere. Meddie Kagere tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo, tunafahamu kwamba ni chaguo la kocha Pablo Franco, hivyo yuko mbele pale huku akisaidiana na Chris Mugalu.
Chris Mugalu alikosa mkwaju wa penalti mchezo uliopita, lakini hiyo haijafanya akosekane kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, hivyo anaendelea kusalia kwenye mfumo wa 4-4-2. Lakini raha au niseme kwamba furaha kwa wanasimba ni kumuona Clatous Chota Chama kwenye mchezo wa leo akiwepo sabu nje, ya maana kwamba kipindi cha pili tunaweza kumuona akiingia kuchukua nafasi ya mchezaji yoyote, hivyo kikosi kitakuwa namna hiyo. Kwa upande wako kikosi unavyokiona kwa upande wa Simba, wanaweza katoboa hapo baadaye au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Na kumbuka, naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.